Wa zao hilo katika wilaya ya Bunda. Mwanahabari wetu Adam Malima anaripoti zaidi kutoka Bunda mkoani Mara.
Mikakati ya serikali katika sekta ya kilimo nchini ni kuhakikisha kuwa kilimo kinakuwa kwa 10% ifikapo mwaka 2030, ambapo taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI kituo cha Naliendele chenye jukumu la kutafiti zao la karanga inazalisha mbegu bora na kusambaza kwa wakulima ili wakulima wawe na kilimo chenye tija. Katika wilaya ya Bunda mkoani Mara, TARI Naliendele imesambaza mbegu bora za karanga na kutoa elimu kwa maafisa kilimo ili kuzalisha na kusambaza elimu na mbegu kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa karanga.
Mbegu hizi ambazo tumezitoa katika halmashauri ya mji wa Bunda ni kwa ajili ya kwenda sasa kuzalishwa, ambapo maafisa ugani watagawiwa hizi mbegu kwa ajili ya kwenda kuzipanda ili waweze kuzalisha zaidi mbegu, lakini pia zitaenda kugawiwa kwa vikundi mbalimbali vya wakulima ambao wataenda kupata hizi mbegu na mwisho wa siku watazizalisha katika mashamba yao, na lengo tunataka tuwe na mbegu ambazo zitawaletea kilimo chenye tija upande wa zao la karanga.
Maafisa kilimo katika halmashauri ya mji wa Bunda wanasema kwamba mikakati ya serikali kwa kutumia TARI na maafisa kilimo kusambaza elimu ya kilimo bora chenye tija pamoja na mbegu bora itasaidia kuongeza uzalishaji.
Kwa tukiangalia kwa uzalishaji wetu sisi kwa mwaka tunaweza kuzalisha kulima kama hekta 600, 650 hivi ambazo zinazalisha karibu tani 695. Uzalishaji sio mbaya sana, unaona unakuwa karibu average ya tija ya moja au tunaweza kusema tunazalisha tani moja kwenye hekta moja.
TARI Naliendele kwa kushirikiana na Avista kwa kutuletea mafunzo haya. Tunawashukuru sana. Lakini pia haya mafunzo yatatusaidia sisi katika kuwashauri wakulima wetu jinsi ya kukabiliana na yale magonjwa.